So hii ndo simu pekee ya Samsung itakayonunuliwa na watu wachache zaidi duniani. Yeah, namaanisha Samsung Galaxy S25 Edge. Now zimepita siku chache tangia Samsung watangaze kusogeza mbele tarehe ya kurelease Samsung S25 Edge kwa sababu ambazo hazifahamiki. You see, Samsung S25 Edge ilitakiwa kuwa launched tarehe 15 au 16 za mwezi huu April, lakini Samsung imesogeza mbele tarehe ya hii event mpaka possibly mwezi wa 5 au wa 6. Sasa baadhi ya sources zinasema kwamba walifanya hivyo kwa sababu ya yule co-CEO aliyefariki mwishoni mwa mwezi wa 3, lakini mpaka sasa Samsung hawajaweka wazi. Now speaking about this phone, S25 Edge ni simu nyembamba aina yake ambayo Samsung wanaitengeneza kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kwa ajili ya kutesti soko la simu nyembamba, lakini lengo la pili ni kucompete na iPhone 17 Air ambayo rumors na leaks zinasema kwamba Apple wanaitengeneza. Sasa kabla ya kucancel na kusogeza mbele hii event, Samsung walishowcase S25 Edge kwenye MWC Tech Exhibition ambayo ilifanyika mwanzoni mwa mwezi wa 3, lakini hawakuruhusu mtu yeyote ile kuishika. Tangia hapo kumekuwa na series ya rumors na leaks kuhusu hii simu. Sasa so far haya ndo mambo yanayofahamika kuhusu S25 Edge. Kitu cha kwanza kabisa utakachokigundua kwa haraka haraka ukiangalia ni kuwa ina kamera mbili tu ambazo zipo kwenye vertical arrangement. Sasa watu wengi wanasema Samsung wameiga muonekano wa iPhone 16 plain, lakini ukiziangalia Z Fold 5 na 6 utagundua kuwa hawajaiga chochote. Ukiangalia arrangement ya kamera na design ya camera bump ni kama kwenye hizi fold phones, isipokuwa idadi ya kamera kuwa mbili ndo similarity iliyokuwepo tu kati ya S25 Edge na iPhone 16. Speaking of camera, ina main camera yenye megapixel 200 ambayo by the way ni sawa na ile iliyopo kwenye S25 Ultra, na ina ultra wide camera yenye megapixel 12 ambayo kimsingi ukiangalia ni sawa na zile zilizopo kwenye S25 na S25 Plus. So in short, ukilinganisha na S25 Ultra, hii simu haina cha telephoto wala periscopic telephoto lens. Lakini pia ukija upande wa front camera ni ile ile iliyopo kwenye S25, S25 Plus na S25 Ultra ambayo ni ile ile yenye megapixel 12. Kwa upande wa performance, performance yake itakuwa almost sawa na S25 Ultra sababu chipset yake ni Snapdragon 8 Elite. Lakini pia itakuja na baseline storage ya GB 256 na RAM ya GB 12 ambayo basically ni ile ile baseline storage option iliyopo kwenye S25 Ultra. Pia ina refresh rate ya Hertz 120 kama ilivyo kwenye lineup yote. Kwa upande wa display ina usable OLED panel yenye inchi 6.7 ambayo ni sawasawa na screen ya S25 Plus. Ina peak brightness ya nits 2600 kama ilivyo kwenye S25 Ultra, lakini pia itakuja ikiwa protected na Gorilla Glass Victus 2. Kwa upande wa rangi itakuja kwenye rangi tatu ambazo ni Titanium Ice Black, Titanium Silver na Titanium Jet Black ambazo basically zinakwambia aina ya material ilitumika kuitengeneza ambayo ni titanium. Up to this point unaweza kuwa unajiuliza what is the selling point of this phone? Manake ni kama wamechukua parts za simu nyingine kwenye S25 lineup wakaziassemble ili kutengeneza simu mpya. Well, selling point ya hii simu au at least tunaweza tukasema vitu vya tofauti na simu zingine ni mfuniko wa nyuma na wembamba wake. Mfuniko wa nyuma umetengenezwa na material ya ceramic badala ya kioo ambacho ndo material ambayo yametumika kwenye simu zingine kwenye hii lineup, lakini haya material ya ceramic ni mazito, kwa hiyo yanaweza kaongeza uzito wa simu yenyewe. Lakini kwa upande wa thinness, yani wembamba wa simu yenyewe, ina unene wa almost inchi 5.8 ambayo kimsingi ni kweli kuwa ni nyembamba kuliko simu zingine za Samsung, Z Fold 6 excluded of course, lakini haijafikia wembamba wa iPhone 17 Air ambayo ina expect kucompete nayo. Yeah, hii ina inchi 5.84 wakati iPhone 17 Air ina inchi 5.5. Sasa kufanya simu iwe nyembamba kuna trade off, yani unatoa kitu gani ili simu iwe nyembamba, na inategemeana unachokitoa kina impact gani kwa mtumiaji. Kwenye hii simu wamepunguza size ya battery. Sasa just for comparison, S25 Plain ina betri yenye milliamp hour 4000 wakati ina screen yenye size ya inchi 6.2, lakini hii ina screen size ya inchi 6.7 na ina betri yenye milliamp hour 3900 tu. Obviously hapa wamekata part kubwa ya betri kama sacrifice ya wembamba, na hapa huwezi kutegemea efficiency kubwa kwa upande wa betri. Sasa unlike Samsung, Apple inasemekana wamelitako hili kwa kutengeneza high density battery ambazo pamoja na kuwa ndogo inasemekana zina uwezo mkubwa sana wa kubeba charge. Lakini pia kuna efficiency ya C1 modem ambayo iliintroduce na iPhone 16e ambayo imepunguza power consumption kwa kiasi kikubwa. Sasa huu ndio uzuri wa kuwa na uwezo wa kudesign software na hardware mwenyewe. Personally na wasiwasi na hii delayment ya launching S25 Edge, nawaza pengine Samsung wanataka wapate kwanza hii teknolojia ili waweze kuongeza efficiency ya battery kabla hawajailaunch S25 Edge. Ukija kwa upande wa software itakuja na One UI 7 na Android 15 out of the box kama baseline operating system. Sasa nimesema hii simu itanunuliwa na watu wachache kwa sababu kama mbili hivi. Kwanza kabisa inasemekana bei yake ni almost kati ya dola za Kimarekani 1200 na 1300 kwa baseline model, yani GB 256 ambayo almost ni bei ya S25 Ultra ambayo ni bora zaidi kwa betri, kwa kamera, lakini pia ina S Pen. Maybe advantage ya S25 Edge over S25 Ultra ni wembamba tu. Sababu ya pili, inasemekana kwamba zinatengenezwa sample chache tu kwa ajili ya kutesti soko la thin Samsung smartphone. Sasa hata watakaopata chance ya kuzinunua watakuwa wachache hivyo hivyo. Za chini chini pia ni kwamba kama ikifanya vizuri kwenye smartphone market wataireplace price lineup na hii Edge. Yaani kwa mfano 2026 wataiondoa S26 Plus waweke S26 Edge. So what do you guys think of this particular smartphone? Niandikie kwenye comment section hapo chini. Anyway, thank you for watching and thanks a lot for supporting this channel. I'm Dr. Mwenge and this is Tz Tech Hub. I catch you guys in the next one. Peace.